Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninayo furaha kwamba tumefika mwaka mpya salama na Mungu amekupa neema ya kuvuka mwaka salama. Nimekuja kwako katika majira haya ya mwanzo wa mwaka. Ninalo jambo dogo tu ninalotaka nikukumbushe na kuliamsha ndani yako. Maandiko katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35, maandiko yanasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Halafu kwenye mstari wa 37 na 38 nasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo chini wala yaliyo juu wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ndugu yangu, tunapoanza mwaka, nimependa nikukumbushe hivi kwamba hakuna kitu chochote kiwezacho kututenga na upendo wa Kristo. Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, Kristo ambaye alifufuka kwa ajili yetu, ambaye ametenda mambo yote akatuwezesha kufika hapa tulipo kwa mkono wake. Ni upendo wake pekee ambao umetuwezesha kufanya yote ambayo yamefanyika katika maisha yetu. Kumbuka, uwe umeokoka, uwe haujaokoka, katika mazingira yoyote hakuna kitu chochote ambacho wewe umeweza kukifanya kwa uwezo wako mwenyewe. Kila kitu kimefanyika kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe na kwa sababu ya upendo wake. Na kwa sababu hiyo nimekuja nikwambie, kama neno linavyosema, ni nani atakayeweza kututenga na upendo wa Kristo? Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu lazima ujue kwamba upendo wa Kristo kwako ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Na kwa sababu upendo wake ni mkubwa kuliko chochote, ninapenda nikwambie kwamba huu ni wakati wa wewe pia kurudisha upendo wako kwa Kristo. Inawezekana ni kweli ulihitilafiana na Mungu kwa namna yoyote kwa kutenda dhambi. Inawezekana ni kweli haumwamini Mungu na hujawahi kumwamini Mungu. Inawezekana ni kweli haujawahi kumfikiria Mungu wala kuona upendo, kuona chochote kile kinachodhihirisha upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini wakati ambao nimekuja kwako, nimekuja nikukumbushe uko upendo wa Mungu ambao umekuzunguka, uko upendo wa Mungu ambao umekubeba hata leo, uko upendo wa Mungu ambao umekuwezesha wewe kuwa hivyo ulivyo. Na kwa sababu hiyo maisha yako katika kitu chochote ni upendo wa Mungu ambao umedhihirika, ukakubeba, ukakusaidia ili kuwa wewe hivyo ulivyo. Na kwa sababu hiyo nataka nikukumbushe ya kwamba upendo wa Mungu kwako uzidi kuwa mwingi. Neno la Bwana linasema pendo la Mungu lizidi kuwa kubwa ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu kadri unavyoongezeka, unaongeza neema za mafanikio, unaongeza neema na baraka, unaongeza uweza wa wewe kwenda mbali zaidi, unaongeza neema za kufanikiwa zaidi, unaongeza neema za kupata vile vitu ambavyo hujawahi kuvipata katika maisha yako. Kwa sababu hiyo, chochote kile, iwe ni njaa, iwe ni njaa kwa mahitaji yoyote ya mwili ambayo ni ya kukusaidia wewe kula na kunywa, yasikufanye uondoe upendo wa Mungu, wala uchi kwamba umekosa mavazi kwa namna yoyote. Mavazi yasikuondoe kwa Mungu. Kutafuta kitu chochote, kutafuta fedha, kutafuta mavazi, kutafuta familia, kutafuta maisha kwa namna yoyote, kusikufanye uondoe upendo wa Mungu, kusikufanye uondoe ibada ya kimungu ndani yako, kusikufanye usimwabudu Mungu. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kiwe kichocheo cha wewe kumwabudu Mungu, kisiwe kichocheo cha wewe kumwacha Mungu. Na kwa sababu hiyo nataka nikwambie ya kwamba usimwache Mungu kwa chochote. Kuna nyakati zilizofika, Biblia inasema Ya kwamba wanafunzi na watu wengine waliokuwa wamemzunguka Yesu wanamuuliza maswali. Yesu amewafafanulia maandiko kwa habari ya mwili wake. Watu wakakimbia. Walipokimbia, neno la Mungu linasema Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, na ninyi mnataka kuniacha? Kwa kuwa wengine walikuwa wamemwacha, na Yesu naye anauliza kwamba na ninyi mnataka kuniacha? Wanafunzi wakamuuliza, tukuache wewe twende kwa nani? Kwa sababu nataka nikwambie, iwe ni njaa ya namna yoyote, iwe ni uchi, iwe ni vita, iwe ni magonjwa, iwe ni chochote kile kisikufanye usimwabudu Mungu, chochote kile kisikufanye usimwabudu Mungu. Kusiwe na chochote cha kukufukuza ndani ya Mungu, kusiwe na chochote cha kulipunguza pendo la Mungu. Chochea pendo la Mungu ndani yako katika vitu vyote. Chochea uweza wa Mungu, chochea nguvu za Mungu. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie, kama hukuwa na nafasi ya kuabudu Mungu 2024, 2025, mwabudu Mungu sana. Kama kuna chochote kile ambacho kilikutenga mbali na uso wa Mungu, kikurudishe sasa kwa Mungu, ili Mungu ayakarabati maisha yako, akupe neema ya kuendelea mbele. Ninakutakia baraka, ninakutakia neema ya Mungu, ninakutakia nguvu ya Mungu, ninakutakia uzima na amani ndani yako. Nguvu ya Mungu ikakufunika, ikatembee pamoja na wewe katika mwaka 2025. Lakini kumbuka, chochote kisikutenge na upendo wa Mungu. Amen.